Kwa kweli kwa mimi asiitwe jina la Mama Dangote wala la Khadija Kopa.
Wewe unatamani kipi?
Kwa watoto wa siku hizi bwana, wanajichagulia majina yao, tena majina yenye maana mazuri. Naomba mtoto aitwe jina lenye maana nzuri.
Maana nzuri.
Maana nzuri yenye kheri. Japokuwa Khadija ni alikuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina zuri, lakini anaweza kuitwa jina jingine.
Eti, eh?
Ili kusiwe na ukakasi. Kwa hiyo jina lichaguliwe jina moja. Wanapiga kura, yanafungwa majina, yanawekwa, anapewa mtoto, anachagua, likitoka mara tatu, mara mbili, anapewa jina.
Jina moja. Hilo hilo.
Lakini sasa hivi yapo majina mazuri mazuri kwenye vitabu vya dini, na naomba mtoto atoke kwenye jina lenye la vitabu vya dini.
Maana inasemekana mvutano ni mkali. Hivi ni kweli eh? Kwenye jina.
Wa kugombania jina? We usinitanie.
Wanasema upande wa ubabani, upande wa mamani, kila mtu anataka achague.
Kila mtu anataka jina lake.
Hakuna. Basi ataitwa majina mawili. Sio mbaya pia.
Ile pia sio mbaya pia majina mawili.
Si mbaya. Si mbaya. Atakuwa nayo mawili. Moja la kwenye kadi, kwenye cheti, moja la shule.
Moja la shule. Inakuwa inaenda vizuri pia.
Wapo watu wana majina mawili.
Nimeona pia hata mtoto mzuri Nandy pia jana alipiga simu. Nandy vile vile.
Nandy pia nimeona, nimesikia, kampongeza, kasema leo ndo atakuwepo.
Nandy.
Atakwenda leo.
Unavyomwona Nandy pale vipi itakuwaje leo akienda pale?
Pale ninategemea vitu sio vya kawaida. Na najua yule madolari. Yule sio zake za Tanzania, za dolari yule.
Nandy kanyoka.
Yule kama rula. Alafu mtoto mzuri sana na imani.
Nandy.
Ana mapenzi na wenzake.
Na upendo wa kweli.
Ana upendo wa kweli.
Nimeona Baba Levo kana anazungumza sasa hapa inabidi ipite hata miaka 7. Kwamba mmoja wapo eti afungwe kizazi.
Ndio apate mtoto mwingine.
Anasema Diamond achomwe sindano ya uzazi.
Yule Baba Levo ana shida yule sana.
Sindano za usa.
Mbona yeye hajajichoma shindano ya uzazi? Na mkewe si nasikia na mapacha sijui.
Ndio.
Angeanza kuchoma yeye shindano ya uzazi. Mwenzake amuache kama alivyoahidi, anataka watoto 10 azae 10.
Eti
Ndio. Wandani ya ndoa wawe 10, wengine tena hatuwajui.
Hatuwatambui.
Hatujui.
Mama Love, umeshafuatilia story nyingi za mahusiano ya Diamond ambayo yalishapitaga. Mama kuna dada jana anaitwa Pipitida anasema kwamba huyu mtoto wa Zuchu Diamond atampenda sana kwa sababu ndo ana uhakika naye 100% kuwa mtoto wake, kutokana na kwamba Zuchu ametulia, hana mambo mengi. Wanawake ambao waliwahi kupita nao ni wanawake ambao kidogo changanyikeni.
Wasiwasi. Changanyikeni. Ni kuna ukweli kwa Zuchu pale ana uhakika kwamba mtoto ni wake.
Mbona mtihani wa hesabu mmenipa? Bwana yule wa Mombasa ni copy to right ya Diamond. Hebu muangalieni yule mtoto wa Mombasa, Mombasa.
Wa Mombasa yule. Anaitwa nani yule?
Watanasha Donna. Mtoto Diamond mtupu. Jamani, tunasema uongo?
Yule.
Wale wengine wawili kule, mi siwezi kusema jamani, tafadhalini jamani, msinitafute ubaya.
Watuambie hapo.
Wote ni abiria wetu, watoto wetu.
Hadi Tiffah.
Tiffah ndio wa kwanza.
Wa kwanza. Ila yule naye anasemaga ni copy yule pia.
Ila yule Tiffah anafanana na bibi yake Bi Sandra.
Bibi yake.
Anakuja sura zile. Yule mwingine sijui sema kwa hiyo.
Ni Lani na Dylan vipi wale?
Nillan na yule wa Mombasa ndo kafanana na baba yake.
Dylan.
Yule mwingine Nillan sijui macho anakuja kama Zari sijui, sijui kusema kweli si.
Sawa. Dylan vipi? Wa Mobeto, si ndio? Yule vipi yule? Unamwonaje?
Wa Mobeto yule kafanana na mama yake sana.
Mama yake.
Hata vijicho vya mama yake. Nishamsahau ujue. Kwa sababu huyu mtoto huwa hahadithiwi hadithiwi sana.
Ushamsahau? Kweli.
Lakini naona kama kuna kitu kati yao wawili, baba na mama, kuna kitu haiwezekani kuwa Diamond amkatae mtoto, liko jambo ambalo manake si Diamond sio mtu wa kukataa watoto.
Eti?
Sio. Pale litakuwa lipo jambo wao wenyewe tu wanahitilafiana, ndio maana inapelekea hivyo. Lakini ingekuwa wao hawahitilafiani, mtoto mbona angekuwa na baba yake yule?
Hivi ni ngumu sana mwanaume kukubali mtoto asipofanana naye. Kwa nini inakuwa ni ngumu sana?
Sio ngumu kwa sababu baba huwa mara nyingi anaangalia kuna vitu ambavyo kuna miguu, kuna mikono, kuna vitu lazima wewe utafanana na baba yako japo kidogo. Lazima.
Must hiyo.
Lazima. Japo kama mfano babako alikuwa anashikashika pua, wewe utafanya kuna alama fulani.
Kuna utakuwa nazo. Ili
Ukiachana na yote Mama Love, yani yote yaliyoendelea. Wanasema Mwijaku na Maimartha bwana wamejua kuumbuka.
Kwa kweli Mwijaku anajikosha sasa hivi, yani namuona anajipamba, anajikosha, anajimaliza. Ndio tunaambiwa tukisema tubakishe maneno ujue. Maneno tuyabakishe.
Sasa hivi wameumbuka. Maimartha shoga yangu naye kadhalilika vibaya.
Eh?
Kadhalilika vibaya vibaya sana. Yaani sasa hivi anaibia ibia, mara gari liko wapi? Lelelelelele. Ah, jamani. Hivi kweli ulifanya hivi?
Hebu utaona wewe.
Ah, kashaona yeye sasa.
Haamini anachokiona.
Naamini.
Mara Diamond akiingia shughulini.
Hawezi kuamini kwa sababu yeye alikuwa akiangalia upande mmoja. Nadhani Maimartha humpendi Zuchu wewe, haiwezekani. Kama unampenda Zuchu usingekuwa unasema maneno kama hayo.
Maana tuliambia amejifungua zamani, ujue Maimartha atuambiaga sisi mtoto wa kiume sijui.
Uongo. Data zake zimekata.
Mafaili kwa ya uongo yale.
Ya uongo na vitu vingine anapewa vya uongo shoga yangu mie.
Eti
Lakini ndo kazi yake inayomweka mjini.
mara mmoja akatuambia kwamba si mmoja kuna akatuambia eti kwamba oh kule eti ndo basi tena eti
Yeye kazungumza na Zuchu, sijui mnafikuna yule.
Na hata Mwijaku anasema mpaka sasa hivi kilichopo ni kwa ajili ya kulea mtoto, lakini mahusiano Zuchu kamhakikishia.
Ah, toka zako. We mtu anabembeleza tumbo, anamkisi saa zote we. Tuseme ndo hakuna hicho kitu.
Hakuna kitu kama hicho.
Mwijaku anasema hadi alilia machozi Zuchu akamwambia Mwijaku usilie na kuhakikishia kakaangu.
Ah, kuna jamani Mwijaku yule wa
Hamna.
Eti
yeye kaka yake wa hadithini. Lakini kaka yake wa kweli uongo. Zuchu hawezi kufanya hivyo.
Kwa mapicha picha yanayoendelea kweli wasiwe na mahusiano tena, walee tu mtoto.
Eti
Haiwezekani. Wewe namna ile na kumshika mkono hospitali huyo. Alafu jamani mimba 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 sa ile pale.
Mama unataka kusema nini mama?
Mimi msinitafute muhali.
Ila
Nasema mimba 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 ile pale ya Zuchu kwanza kafura.
Ya Zuchu.
Yaani imeonekana dalili za mimba kabisa kabisa. Kavimba macho, kavimba mashavu, kavimba pua, alafu miguu, alafu kutembea anatembea pole pole.
Miguu
Ah, sasa wenzangu mio wanaenda na makeup, na makeup.
Olida anatoka leba ameshikwa na Diamond ana
Wewe unapata wapi ujasiri wa kuingia leba na makeup kweli? Mbona muoneni mwenzenu yule. Yule kweli kabeba mimba. Jamani, watoto wangu wazuri wa Instagram, mimba mmeiona?
Kwani
Wameiona mimba.
kwa ile ndio mimba ile.
Ile ya Zuchu sasa ndio mimi.
Ile ndo mimba. Katapika yule, kala karanga. Nasikia karanga zilitembea kwa wingi.
Maana wana Instagram wanasema kuna mtu alijifungua siku hiyo hiyo anaruka sarakasi na mume wake.
Hebu niambieni jamani. Mtu we umezaa siku hiyo hiyo, afu siku hiyo hiyo unavuka sarakasi kweli?
Unaruka.
Unarukaruka kama chura? Haiwezekani. Kwa kweli mimba ndio maana inaitwa mimba iheshimiwe.
Mimba iheshimiwe.
Lakini kama ukibeba tu mradi umebeba basi ndio hivyo.
Eti
Lakini ukibeba mimba kweli kweli, we mimba inatia adabu we. Hey. Ila mimi simfumbii mtu jamani.
Kumfumbe.
Mtanisamee watoto wangu wazuri.
Kweli.
Nimesemea mimba.
Kama mama kungwi.
Mimba yani inakuwa na mateso yake. Wengine mimba inawapenda, wanakuwa wazuri, wanapendeza, wanakuwa hawachukii kitu, chakula hawachukii.
Eti Tu wepesi kutembea.
Wanafanya kazi vizuri. Kama mimi mkwe wangu alikuwa na mimba mpaka siku anakwenda kuzaa, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, amekuja hapa katoka mazoezi. Nikamwambia Shaima, naona kama tumbo lishashuka. Ama hapana. Kumbe ananificha, ndo anaumwa uchungu. Kaja hapa kasimama anaumwa uchungu. Hata kuondoka hapa kurudi kwao. Asubuhi napigiwa simu.
Tuanze mama na baby shower ilivyofanyika siku ile shughuli, nakumbuka Zuchu ametumia tu ile baada ya kuimalizika kesho yake ajifungua. Ilikuwa ni shughuli ya namna gani hasa ulivyoitazama ile?
Kwa kweli ilikuwa ni shughuli simple ya kawaida na sio yenye makashikashi, yenye kuleta karaha. Ilikuwa ni shughuli ya furaha. Na niseme kuwa wakati mama yake Bi Khadija Kopa anazungumzia, alisema kuwa yeye hakupenda kufanya kitu kama kile kwa sababu anajua, yeye ni mzazi, anajua madhara ya kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo alikuwa hajataka, ila watayarishaji sasa ndio waliamua kufanya hicho kitu, na akaona hata kama mimi ingekuwa mwanangu ndio hivyo, kwa sababu sikufanya mimi, ningemwambia haya basi, sababu wale bado ni wadogo unajua, na wanapenda hivyo vitu. Kwa hiyo imebidi wafanye, lakini hata Zuchu mwenyewe nasikia hakutaka kufanya. Hakutaka. Alitaka tu aendelee hivyo hivyo mpaka azae. Lakini niseme kweli baby shower ilikuwa nzuri, nzuri mpaka nzuri tena.
Wacha.
Ilikuwa na ustaarabu wake yani.
Eti.
Sio kama zile baby shower ambazo nilizokuwa naziona za kufanya mambo ya ajabu. Ilikuwa na uzuri wake, Alafu uzuri niliona Diamond alivyokwenda.
Ah, alivyoenda eh.
Yaani pale mimi niko huku, lakini kama nilikuwa kule machozi yalikuwa yananitoka.
Eh. Ah, kweli?
Wallahi sana, nilikumbuka vitu vingi sana Victor mwanangu.
Acha.
Nikumbuka zile mbilinge bayoyo zile.
Eh.
Lakini nikasema yule mtoto mlingoti chuma pia kamba chuma.
Eh. Eh.
Na bendera chuma. Kabisa kabisa.
Ina maana gani hiyo?
Yaani mtoto ngangari yule.
Ah.
Yule mtoto ana subra.
Ah, subra.
Na subra bwana ni ufunguo wa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kila mja ambaye mwenye subra, sisi tunasema inna Allaha maasabirina. Kwa hakika mwenye kusubiri ana lake fungu kwa Mwenyezi Mungu.
Ana kifungu.
Kwa hiyo ile subra yake ndio imempelekea mpaka amekuja kuzaa.
Mm. Mm.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mm.
Mwenyezi Mungu amjalie awe mtoto mwenye kheri na baraka, awe mtoto mwema, awe mtoto mpole, msikivu, awe mtoto mwenye dini na mwenye imani kwa wazazi wake na wazazi wa wenzake.
Mm. Mm. Kweli. Na kiukweli wakaa najiuliza mbona kwenye shughuli mama mkwe na wifi mtu hakuwepo lakini.
Kwa kweli wanaweza kuwa wasiwepo, kwa hili nitawatetea.
Mm. Mm.
Unajua unaweza ukawa usiwepo kwenye shughuli ya mkweo, lakini roho yako ipo.
Mm. Mm.
Unajua hiyo, pengine alidharurika, alafu yale mambo yalikuwa ya vijana vijana.
Mm. Kweli. Mm. Yeah.
Yalikuwa ya vijana vijana.
Mm.
Sisi wamama kusema kweli ilikuwa sio yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi yetu pengine ni huko kwenye maulidi, kwenye nini pengine.
Mm. Kweli.
Lakini tusimsemee vibaya mama wa watu, mengine tumpunguzie.
Ah. Ah.
Hata mimi niseme kuwa siwezi kumhukumu mama Dangote kwa hilo kuwa hakwenda kwenye baby shower.
Yeah. Mm.
Yeye pengine alikaa nyumbani, alikuwa akiomba dua, huwezi kujua.
Ah? Mama Dangote alikuwa?
Alikuwa akikaa nyumbani akiomba dua. Hautaki.
Nimeipenda, nimeipenda hii mama.
Hutaki, Umeipenda?
Kumbe leo unaweza kukaa nyumbani pia ukasoma dua, shule iende vizuri, yasitokee magomvi.
Ndio, ndio. Naam, kabisa kabisa.
Eh.
Yaani unaomba mjukuu mwema mwenye kheri na baraka.
Mm.
Na sidhani kama mama Diamond anaweza kusema kuwa hampendi mtoto.
Kweli. Mm.
Hapana.
Mm.
Ile ni damu yake na anavyowapenda wajukuu sasa.
Kweli. Eh.
Bismillah, mashallah.
Eh.
Yule mwanamke mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Eh. Anapenda
Anawapenda wajukuu zake sana, sana, sana.
eh. Mm.
Na sikwambii huyu wa ndani ya ndoa. Hebu niambie. Wale wengine tu kawapenda namna ile.
Wache. Eh. Eh.
Haya huyu.
Wa ndani ya ndoa. Na jana kaandika maneno pale kamkaribisha, njoo nichukulie sasa, si mume si na nini.
Ndio mke mwenzetu huyu ameletwa na sisi kumpokea wajibu wetu.
Yaani
Tena kwa mikono miwili kwa kumuombea dua.
acha. Mm. Wifi mtu pia nikamwona Asma jana akasema nimemsamehe Zuhura, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Pia watu wakawa wanazungumza au kwa sababu kapata mtoto ndo maana imebidi sasa yaishe tu, au ni nini ulichokiona hiyo?
Unajua kwenye mtoto kunafungua vitu vingi, na ndio maana nikasema mtoto wa kike ni baraka.
Mm.
Unaona shangazi mtu naye kaongea, bibi mtu naye kasema.
Ah. Mm. Mm.
Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukazaa mtoto wa kike, kama kulikuwa na kitu kibaya kinaondoka.
Mm. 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 Kinaondoka.
Ni sawa sawa na kufuga paka ndani ya nyumba.
Eh.
Kwa mfano likitokea jambo paka linamfika. Kwa hiyo inakuwa uhasidi umekatika.
Ah. Unakatika.
Hapo maadui sasa wameona haya.
Mm. Haya.
Wabaya tumewaona. Wamedhalilika kwa kweli.
Eh?
Walotaka kutugombanisha wambea tumewaona.
Eh?
Wamedhalilika.
Zuchu atikishiki.
Yani kusema kweli, Zuchu ndio Tanzania sweetheart.
Eh. Ah.
Kabisa kabisa. Yani mtake msitake, Zuchu ni nani?
Wache.
Ndio Tanzania sweetheart.
Kwa sasa hivi.
Yani kwa sasa hivi na siku zijazo.
Na ni Wema lakini unasema.
Yeye. Wema alikuwa Tanzania sweetheart, lakini sasa hivi sio.
Eh.
Kusema kweli katika uzao Zuchu kazaa, Wema kazaa, lakini Zuchu amezaa.
Mm. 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 Wache.
Amezaa sa.
Eh?
Wallahi lazima amezaa.
Nini ambacho Zuchu amekifanya cha tofauti mpaka unasema hivi?
Kwanza kuanzia mimba.
Mm.
Hakuonesha kuwa ni mimi na mimba, hakusema kitu, hakuwa na makasiriko pia. Sasa yule mtoto wangu mzuri alikuwa na makasiriko yake.
Mm. Visilani vya mimba.
Alikuwa na makasiriko, kwa hiyo vikampelekea mpaka sasa hivi waje wanamsema vibaya.
Eh. Mm.
Alitakiwa nyamaze kimya kimya, na alivyokuja kuzaa asingetoa lile tumbo, yani video zikaenda zikaenda zikaenda, alafu wakaanza kumsema mimba ya AI nini, pale ndio alipokosea.
Eh. Mm. Mm. Hivi.